Majukumu ya ofisi yetu tunayatekeleza nchi nzima, na ofisi yetu sasa muda mfupi ujao itakwenda kuwa na ofisi katika kila wilaya ya nchi Tanzania bara. Hatutarajii kusikia mtumishi akichagua mahali pa kufanya kazi. Hatutarajii mtumishi akileta excuses. Kwa hiyo tunategemea watumishi wanaofanya kazi ofisi wawe tayari kufanya kazi mahali popote wakati wowote. Kuna wakati tutafanya kazi zaidi ya muda wa kazi. Kuna wakati tutakuwepo kazini siku ambazo wengine wamepumzika. Kuna wakati tutafanya kazi kipindi ambacho wengine wanakwenda vacation. Ofisi yetu tutakuwepo kazini na muwe tayari kufanya kazi hizo. Tunatarajia baada ya mafunzo haya sasa mtatekeleza majukumu yenu kwa weledi. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, ukiwa incompetent, hiyo ni professional misconduct. Kati ya majukumu yetu mengi, tutakuwa na jukumu la kusimamia mashtaka ya jinai. Jukumu hili mlitekeleza kwa ukamilifu. Mtapata taarifa kutoka kwa viongozi wenu huko mikoani kwamba tuliadhimia na tukakubaliana jukumu hili la kusimamia mashtaka ya jinai tutalifanya kwa weledi na kwa nguvu zetu zote. Na kila tutakayeamua kumshtaki basi tuhakikishe tunahakikisha anatiwa hatiani. Na kwa kuanzia tulikubaliana kuanzia mwisho wa mwezi Juni ambao umeisha juzi, tutafikisha conviction rate kwa asilimia 85. Na hili linawezekana kama tutatimiza majukumu yetu kikamilifu, kwa sababu ni sisi tunaoratibu upelelezi, ni sisi tunaoamua kushtaki, ni sisi tunaoendesha mashtaka, ni sisi tunaosimamia mashtaka. Sasa ninyi ndio timu yetu ya ushindi. Mna nguvu, mna uwezo. Tunatarajia sasa mkalitimize hili lengo la kusimamia mashtaka yetu ya jinai kwa ukamilifu, na kwa namna yoyote ile tusipungue ushindi wa asilimia 85. Natumaini kwa sababu mlisharipoti kwenye vituo vyenu vya kazi, viongozi wenu walishawaambia. Unapoiwasilisha makao makuu, kama kuna kesi umeipoteza, basi ulete na sababu kwa nini kesi hiyo imepotea. Kipata acquittal, tunataka tufahamu kwa nini umepata acquittal, kwa kuwa ni wewe uliyeamua kushtaki, ni wewe uliyesimamia mashtaka, ni wewe uliyeendesha kesi. Kwa nini acquittal? Kesi ikifutwa, aidha umeiondoa mwenyewe au imefutwa na mahakama, tunataka tupate maelezo. Na tulikubaliana maelezo haya tuyapate kabla ama tarehe 5 ya mwezi unaofuata. Sitegemei kupata maelezo ya kupoteza kesi kutoka kwenu, kwa sababu sina mashaka na uwezo wenu, sina mashaka na weledi wenu, sina mashaka na weledi wenu. Na kwa hakika NPS inawategemea. Katekelezeni, katimizeni majukumu haya kwa ukamilifu. Jukumu hili kwa weledi, lakini mlitekeleza kwa ukamilifu.
Mkiratibu upelelezi kikamilifu, kesi zikapelelezwa kwa haraka, tukaendesha mashtaka kwa haraka, tutapata matokeo mazuri. Na mahali ambapo wamefanya hivyo tumeona matokeo. Katika ziara zangu nimefarijika na kufurahi kukuta mahali pengine kesi imechukua wiki 3 toka iliposajiliwa mpaka hukumu. Zipo kesi zimesajiliwa mwezi wa 4, mimi nilipopita kwenye zile ziara mwezi Juni, mwezi Mei zimesajiliwa, mwezi Juni kuna hukumu, na matokeo yalikuwa ni mazuri. Nendeni mkalitekeleze hilo. Tunataka ofisi hii iwe ofisi ya kwanza katika kusimamia haki. Tunataka ofisi hii isimamie haki na haki ionekane imetendeka. Na ninyi ndio tunaowategemea. Kwa makatibu sheria, ofisi yetu inawategemea sana ninyi. Ninyi ndio nguzo. Wakili hawezi kutekeleza majukumu yake kama ninyi hamtafanya kazi yenu ipasavyo. Kwenye vituo vyenu, swala la takwimu, swala la utunzaji wa kumbukumbu kwenye register na mfumo likafanyika kwa ukamilifu. Takwimu sahihi zinatusaidia kufanya maamuzi sahihi na kwa wakati. Kwa madereva, mnafahamu bila ninyi shughuli zetu za ofisi haziwezi kwenda. Sasa magari machache tulionayo haya mkayatunze vizuri. Hatutamvumilia dereva yoyote ambaye kwa uzembe atasababisha uharibifu wa rasilimali tulizonazo na atahatarisha maisha ya watumishi na wananchi wengine ambao wanatumia barabara za umma. Mkazingatie sheria za barabarani, hamna exception.
Na tunaamini ya kwamba kuna kitu kikubwa kimefanyika. Lakini naomba nikushukuru sana wewe mkuu wetu kwa kuendelea kuwa kiongozi bora sana kwetu. Tumeendelea kushuhudia ukituongoza kwa hekima nyingi, kwa unyenyekevu mkubwa, lakini ukiwa na maono makubwa, ukitaka kuona taasisi hii ikifika mbali. Tunakushukuru sana. Naomba kuwakumbusha ya kwamba mmepata nafasi ya kufanya kazi NPS kipindi kizuri, kipindi ambacho mkuu wetu na timu ya management wamefanya kazi kubwa sana kuboresha mazingira ya kazi, kuboresha maslahi. Hatuna sababu kabisa ya kutokufanya vizuri. Niwaombe muende mkaiheshimishe ofisi yetu ya Taifa ya Mashtaka, mkaibebe bendera ya NPS. Niwaombe mkawahudumia wananchi, mkawahudumia mashahidi kwa upendo pamoja na wadau wetu. Lakini niwaombe mkaishi kwa mshikamano, kwa umoja, tuheshimiane. Nyinyi junior officers sasa, kuna wakubwa mmewakuta, hebu tuendelee kujifunza kwao, tuwaheshimu ili tupokee mengi, tuweze kukua kwenye utumishi wa umma. Lakini niwaombe msimsahau Mwenyezi Mungu. Kwenye kazi zenu mtangulizeni Mungu, kwenye majukumu yenu mtangulizeni Mungu. Hakuna mtu ambaye anamheshimu Mungu na kumtanguliza Mungu akakwama.
Tuliona dalili njema za kuwa mahali salama pa kufanyia kazi. Tunawashukuru sana viongozi wetu. Lakini la pili, tunashukuru pia kwa ushirikiano ambao tumeweza kuupata katika vituo vyetu ambavyo tumepangiwa.
Tulipokelewa vizuri na tumeweza kujifunza katika huo muda mchache ile namna ambavyo au utamaduni wa ofisi jinsi ulivyo. Unakuta ni kiongozi mkubwa, kwanza amekuzidi kila kitu, amekuzidi hela, amekuzidi elimu, amekuzidi nini, lakini yuko very humble. Kwa kweli tunawashukuru sana Ofisi ya Taifa Mashtaka kwa huo utamaduni mzuri wa namna ya kuwa mold watu katika ofisi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa DPP, tunakuahidi kwa niaba ya wenzangu kwamba kwa mafunzo haya tuliyoyapata, lakini kwa maneno yako ya hekima na busara uliotupa na kwa miongozo yako na ya viongozi wetu wengine, tutaenda kufanya kazi kwa bidii, kwa kujituma na kuweza kuiheshimisha ofisi yetu, na tunakuahidi hatutakuangusha.